Baada tu ya wewe kuondoka, aliumwa ndio hivyo akamfariki.
Pole sana Sofia. Lakini Sofia, kama mzee amefariki, ina maana umeshindwa kutafuta hata namba yangu ya simu kunitaarifu. Mwenyewe unajua ukaribu niliokuwa nao yule mzee.
Mayele, hiyo simu inaipatia wapi jamani?
Sawa. Na vipi kuhusu dawa? Anasimamia nani sasa hivi?
Dawa sasa hivi anasimamia kaka, maana ndo ameachiwa vikoba vyote.
Anasimamia kaka yako?
Mm.
Poleni sana kwa msiba uliowafika. Hakika huo ndo ukubwa. Na sote tutaelekea alipoelekea baba. Wala hakuna atakayebaki katika hii dunia. Ila kwa kuwa ndo kwanza nafika, wacha kwanza nifike nyumbani, nikaweke huu mzigo, baadaye nitakuja hapo hapo nyumbani.
Sawa. Karibu.
Naona kijasho chembamba cha mihangaiko kinakuchururuka.
Wewe acha tu. Sio tena ndo wajibu wangu.
Sasa ngoja nikupishe mimi.
Amna bwana, nitajipisha tu.
Sofia, Nakuomba, wacha nikupishe mimi Sofia. Mimi ndo Mayele bwana. Weka kwanza hii ngata. Sasa kwa hiyo
baadaye.
Sawa, wacha mimi nifike. Nitafika nyumbani hapo.
Haya sawa.
Haya poa. Sofilo. Wacha we. Mama ramama. Huyu. Sio kweli. Huyu siwezi kumwacha. Mayele ndani ya nyumba, nimerudi upya. Mayele nimezaliwa upya, kazi ile ile. Sofia!
Ndio hivyo mke wangu, leo nimetokelezea kidogo.
Ndio unaondoka.
Sasa nifanyaje?
Lakini mume wangu, wewe si unajua mimi kama naumwa.
Mimi nakujua ndio.
Mimi siwezi sasa hivi, useme niingie shamba au nichume kisamvu nifanyeje, siwezi. Nguvu hizo sina.
Unajua na matatizo ya kusikia. Sasa uko uliko mbali huko, mimi ukiongea nitakuelewa. Si usogea hapa tuongee tusikilizane. Unaongea na mpenzi wako unasimama mbali namna hiyo. Matatizo yangu unajua.
Hodi. Dada.
Karibu. Yodi huku.
Wow. Jamani.
Kaka.
Ni mimi huyo dada. Unajua Nimekusurprise, sijataka kukwambia ni muda gani nakuja.
Alhamdulillah.
Maana ningekwambia ungejiandaa. Nakujua.
Kwanza tuko za uzima, maana siamini. Siamini, maana nikajua ile kesho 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 kesho.
Hamna dada. Mimi nimekuja.
Niambie ndugu yangu. Utokako?
Uko salama tu, sijui hapa.
Ndio hivyo hivyo kama nilivyokuambia, utajionea mwenyewe.
Nimefika hapa nikawa naangalia angalia kidogo nyumba, anasema inabidi tufanye mpango kwanza tuirudishie hii plaster hii.
Wewe.
Au wewe mwenyewe unaionaje?
Sawa, kama umeamua hivyo haina shida, maana kwa mimi dada yako pangu pakavu tia mchuzi.
Usijali, tutapambana wote kwa pamoja.
Sawa, haina shida kakaangu.
Haya sawa,
Nisikuchoshe. Karibu ndani.
Ngoja tumuone huyo mgonjwa.
Wewe acha, yani leo. Hey. Ai.
Baadaye unajua mimi kama naumwa. Unaondoka hapo kwa shilingi 10. Sasa hizi nianze kuingia mashambani mwa nitafute mavisango, sijui matembele.
Kama una senti hata kidogo tuachie wenzio tule.
Nimeshasema haki sawa kwa wote. Eh? Siku nikikwama mimi na nyinyi mna haki ya kujitafuta, wewe na mwanao mnapambana, mjiongeze.
Nijiongeze?
Eh.
Sawa, acha nijiongeze.
Sio kona kumaanisha. Maana Mtanzania ndo achelewe kumaanisha vitu vya ajabu.
Ah, mimi nilijua nijiongeze. Mimi nataka nikajiongeze leo.
Hiyo habari tutakopishana. Okota okoteni humu vikorosho mkauze.
Kumbe baadaye unanipenda mume wangu.
Hilo swali jibu.
Sawa. Na vipi huko hospitali ulipokuwa unapeleka? Vipimo vilikuwa vinaonyesha anaumwa nini?
Kwa kweli hospitali hakuna kipimo chochote kinachoonyesha ugonjwa wa aina yoyote. Yaani nimehangaika hospitali tofauti tofauti, lakini ugonjwa hauonekani.
Yaani mbona nashindwa kuelewa? Yaani hali hii na hospitali haumwi kitu.
Lakini kaka, nilichokwambia ukiamini? Eh? Nimeshakwambia nishahangaika hospitali zote. Tatizo halionekani.
Ndio hivyo, mimi leo nimeamka vibaya, sina kitu. Tusameheane mke wangu, sawa?
Sawa.
Tusamehe.
Ila usiondoke hivi hivi mume wangu.
Bila nini tena?
Yaani uniage hata kidogo.
Ah, wewe naye. Nikwage tusishaga.
Yaani tukumbatiane mume wangu. Tukumbuke enzi zetu zile jamani.
Sambanda hilo, sambanda. Unapenda umeridhika?
Nimeridhika mume wangu.
Haya.
Haya baadaye.
Kisamvu.
Sawa.
Hata kisamvu pika, sawa.
Nitamwambia Ada achume. Yaani leo wewe imekula kwako. Nenda kanywe pombe za watu. Mzigo ndo huu, hatuli kisamvu mundani.
Tunahitaji tufahamishe ukweli. Kama kuna kitu kimejificha nyuma hapa anzia tuweze kukijua. Kwa sababu hospitali umeshaenda mara kwa mara, vipimo havionyeshi ugonjwa wowote na pesa zinateketea. Sasa kama labda kuna maradhi ambayo ya kudumu wewe yanakusumbua, utuambie. Au labda kama kuna namna nyingine ambayo wewe unaifahamu, utuambie. Sisi ndo watoto wako, ili tuweze tujue tunatatua vipi hili tatizo, kwa sababu limeshakuwa tatizo kwetu sisi.
Basi, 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 basi. Ni bora umekuja kaka, tujue tunafanya nini. Unachotaka kumuuliza mjomba unamuumiza.
Dada, huyu ni mtu mzima. Hapa kijijini pia kuna watu wazima wenzie. Huwezi jua, huenda ana mabifu na watu wengine hapa. Sasa tunavyozidi kumpeleka hospitali, pesa zinateketea, hakuna chochote kinachoonekana, tunazidi kukaa na mgonjwa. Sasa hili ni sawasawa na donda ambalo halina tiba. Hatima ya donda halina tiba, maana yake kwamba nyinyi wauguzaji ndio mnachoka, kwa sababu donda linazidi kuoza, linatoa harufu ndani ya kukaliki.
Natumia pesa mpaka pesa inizoe. Kwa hiyo kula pombe mpaka iseme basi. Waiter, wewe nani?
Aja mwanangu.
Leta pombe.
Nipe tano. Ah, bosi. Tajiri huyu.
Tajiri. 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 Nipo hapo. Natumia pesa. Sina. Leta. Leta pombe. Nani? Doso, doso nani? Leta pombe. Shusha pombe. Mpaka wenyewe wasazi. Kula, kula pombe.
Haya.
Kula mdafu. Huu unaitwa mdafu, weka mdafu. Mbona umeleta moja?
Niongeze.
Weka kalete. Weka chupa, kalete chupa. We vipi? Pesa ipo, pesa ya Dajeta imechemka.
Bosi nakukubali wewe. Nakukubali sana.
Sana. Kunywa bwana. Ah. Afu mbona mnajiogopa? Hii mnajiogopaje?
Ndio hivi tunakaa na mgonjwa ambaye haumwi. Sasa uone hii ni tatizo? Na hela hospitali kila siku mwenyewe unaona gharama. Mimi sikufichi dada. Hapa nimekuja sina hata mia. Sina hata mia. Yaani hata ile pesa niliyokuwa nakutumia ya kumpeleka huyo hospitali nilikuwa nauza mpaka vitu vyangu vya ndani. Nimeuza kitanda changu, nimeuza godoro langu. Ndio nilikuwa nakutumia dada hela. Sasa leo hii ninavyokuja hapa majibu unanipa kwamba huyu haumwi chochote. Mimi nadhani hapa kuna jambo limejificha. Kama kuna lolote atuambie.
Kama ana ugomvi na wazee wengine hatuambie. Huu ni uswahili dada.
Bwana Majogo.
Ah, oh. Wao sio na wasiwasi. Hizi pombe mimi nalipa. Mimi na pesa.
Sasa bili imeshakuwa kubwa. Mimi nilikuwa naomba kwanza unilipe hii hela ya nyuma, ila hapa tutaanza tena baadaye.
Hivi ni una wasiwasi gani? Una shida gani? Eh?
Sawa Mr. Majogo.
Sasa.
Mimi nakujua kweli wewe ni mteja wangu.
Sasa.
Lakini kwa leo watu wote hao umewanywesha. Bili kubwa, naomba unilipe kwanza hiyo uliotumia. Haya mambo mengine ndo tutaendelea. Mimi sikukatazi wala sijui naona kama unilipe. Wewe nilipe kwanza.
Hivi mnamuelewa?
Ah, mimi simuelewi.
Basi acha nilimalize.
Haya.
Lazima sikio. Mimi hapa leo nina hela mpaka ninataka kutapika kwenye mifuko. Sasa hapa nataka nibaki na wewe. Yaani leo nataka nilale hapa mpaka asubuhi mpaka kucha. Sijui umenielewa? Eh, hivi.
Pesa yako tu mtoto kama mimi unaniona. Nimejaa. Pesa yako tu.
Asante. Yaani hapo sasa nalipa.
Anza na hiyo, maliza na ya kwangu.
Tena yaani hata pressure sina. Mtoto una sura.
Tena ule muda wetu ukifika.
Una mtindi. Mtindi unaita.
Wewe anza kumwaga.
Sawa, nimekuelewa, lakini sasa hilo tatizo sio la kumuuliza yeye mgonjwa. Aliyakuwa haelewi chochote, sio kufanya chochote hapa alipo. Eh? Watakuwa tukae mimi na wewe tusolve hili tatizo lilokuwa nalo mjomba, sio kumuuliza tatizo lilokuwa nalo mjomba.
Sawa, hayo unayoyataka wewe tutayafanya, lakini mimi nimekuja na msimamo wangu. Ngoja niingie ndani nibadilishe hizi nguo, maana naona joto hapa. Nikirudi tuje tupange mkakati tujue tunafanya nini, lakini sitoweza kuchukua maamuzi unayoyataka wewe dada.
Nipe kwanza bili langu.
Kunywa kunywa kunywa, nalipa.
Tunywe.
Nalipa.
Tunakunywa bwana.
Ah ah, subirini kwanza alipe.
Yaani leo ndio wali umeingia mchanga baraka.
Utajua mwenye nataka hela yangu sasa hivi.
Wewe naye shughuli taratibu, kila mtu ajue.
Unataka nimwite Jeusi sasa hivi? Nitamwita Jeusi sasa hivi.
Sisi hapo ndio unakosea. Yaani wewe ukikorofishwa kidogo tu.
Bwana Majoka, naomba hela yangu.
Sasa huyo Jeusi, wewe unamjua akija yule makofi, ngumi, mitama, utatoka hapa mtu. Wewe sema unataka nini tumalizane.
Ah, kumbe namuogopa yule kuliko mimi. Sasa nataka hela yangu.
Hilo swali. Wewe niambie tu tunamalizana vipi? Niambie tunamalizana vipi?
Unatoa hela utoi?
Tajiri bwana mbona una
Subiri.
Huku
Nisikilize, unaongea na mimi huku, nisikilize.
Mchele, mchele.
Nisikilize Mr. Majoka.
Okay, sawa. Mimi Wewe sema unatakaje?
Tajiri wangu, tajiri bosi.
Natakaje? Natakaje?
Ana
Sasa mimi nachokitaka. Anza kusaula kimoja baada ya kingine, yani anzia juu mpaka chini. Vyote nipe hapa.
Bosi tunywe.
Ah, we shut up.
Na hizi nazitoa na yenyewe mnaokazana.
Wache wanywe, si unanisaula? Na wewe pombe wazisaule.
Kwa hiyo nataka hii na yenyewe uichanganye kwenye hii bili ya hivi.
Si sabu tunapigana. Eh, mimi unanisaula.
Wewe sitaki maneno mengi. Saula.
Saula, na saula. Sikusaula.
Saula.
Basi. Mimi na saula.
Sitaki mkono upoto.
Wewe.
Ah, imebidi. Na saula. Mimi imebidi.
Sitaki mkono uchelewe kupokea.
Nini tena?
Toa. Umemaliza? Hii
100,000 hii lakini chuma.
100,000 utajua hata kama ingekuwa milioni.
Saa inawaka hii.
Wewe unanichelewesha ujue na mambo mengi.
Ah, sawa. Tayari.
Hii ndio kutoka juu mpaka chini. Maliza!
Juu. Basi. Basi.
Na nyinyi mnaangalia.
Ah, tajiri lakini wewe sema tu tajiri hatupani tabu.
Maliza haraka wewe, maliza haraka.
Wewe tajiri.
Unajifanya bosi hapo unaagiza kila kitu wewe.
Basi ameisha.
Haya, leta leta leta, leta.
Si tayari. Na viatu.
Jamani, unajua maana ya kusahau. Saula kila kitu.
Jume roho yangu.
Sitaki kuongea, afu unanichosha.
Leo nimeingia cha kike.
Utaelewa.
Yaani ukisikia leo cha kike, cha kike. Tayari.
Huku Huku.
Haya. Hata kujistiri hakuna.
Hasara kiasi hichi.
Basi nikabadilishia chooni.
Ukabadilishia chooni, naenda nikirudi hapo maliza.
Ah, wewe nyinyi. Muta.
Penzi, penzi la mchawi, wewe ya penzi,